Bado tunatuama kule Mashariki ya Kati tukiangazia kile ambacho kinaendelea huko nchini Syria, kama ambavyo tumekuwa tukikuripotia hapo awali kuhusiana na mapigano makali yaliyozuka huko nchini Syria baina ya vikosi vya waasi dhidi ya vikosi vya serikali ya Syria ya Bashar al-Assad inayoungwa mkono na Urusi pamoja na Iran. Sasa kile ambacho kinaendelea katika makabiliano hayo ni kwamba magaidi wameweza kuvamia ikulu ya rais wa Syria Bashar al-Assad iliyoko huko Aleppo. Video kadhaa zimeibuka kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha watu wenye silaha wa kundi la kijihadi wakirandaranda kwenye kumbi za ikulu ya rais wa Syria Bashar al-Assad huko Aleppo. Waasi hao walivamia jiji hilo katika shambulio la kushtukiza siku ya Alhamis. Kundi la kigaidi la Hayat Tahrir al-Sham au HTS kwa kushirikiana na wanamgambo wa shirika walishambulia eneo linalodhibitiwa na serikali kaskazini mwa Syria siku ya Jumatano na kuingia katika mji wa Aleppo siku iliyofuata, huku wanajeshi wa Syria wakihangaika kujipanga upya na kuanzisha mashambulizi. Kufikia siku ya Jumamosi, kamanda mkuu wa Syria alikiri kwamba jeshi la Syria limepoteza makumi ya wanajeshi, lakini akasema kuwa wapiganaji wa kundi la HTS wameshindwa kuweka nafasi zao maalum, huku kukiwa na mashambulizi ya anga ya ndege za kivita za Syria na Urusi. Video inayodaiwa kurekodiwa na wanachama wa kundi la HTS na kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii siku ya Jumapili inaonyesha wanamgambo hao wakiingia kwenye ikulu ya wageni wa rais huko Aleppo. Wanajihadi hao wanaweza kuonekana wakirandaranda kwenye vyumba vya kulia vilivyotiwa giza na kupanda ngazi za marumaru kufikia viwango vya juu vya jumba hilo. Jumba hilo lilionekana kutokuwa na mtu kabla ya video hiyo kurekodiwa. Ingawa serikali ya Syria ilipata tena udhibiti kamili wa Aleppo mnamo mwaka wa 2016 na kuushikilia mji huo hadi wiki iliyopita, Assad huwa anatumia makazi mengi, na wakati video hiyo ilipokuwa ikirekodiwa alikuwa akikutana na waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi mjini Damascus, takriban kilomita 350 kutoka katika mji wa Aleppo. Araghchi alimwahidi Assad kwamba Tehran itatoa msaada wote muhimu kusaidia vikosi vya Assad kushinda uasi. Jeshi la Syria kwa mara nyingine tena litashinda makundi haya ya kigaidi kama ilivyokuwa zamani, aliliambia shirika la habari la Iran IRNA kabla ya mkutano huo. Kwa mujibu wa ripoti za chaneli za Telegram zinazomuunga mkono au kumpinga Rais Assad, washauri wa kijeshi wa Iran na watu waliojitolea waliingia Syria siku ya Jumamosi na kwa sasa wanasaidia jeshi la Syria kuandaa mashambulizi kutoka mji wa Hama karibu kilomita 80 kusini mwa Aleppo. Siku ya Jumapili, shirika la habari la serikali ya Syria Sanaa lilisema kuwa jeshi liliweza kulinda maeneo kadhaa karibu na Hama na kusababisha hasara kubwa kwa jeshi la kigaidi bila kutoa maelezo zaidi. Siku ya Jumamosi, maafisa wa Syria walikadiria hasara kwa kundi la HTS kuwa ni karibu wapiganaji 1000. Kabla ya kupitisha jina lake la sasa mnamo mwaka wa 2017, kundi la Hayat Tahrir al-Sham au HTS lilijulikana kama Jabhat al-Nusra. Kundi hilo likiwa linajihami kwa njia isiyo ya moja kwa moja na Marekani na ambalo hapo awali liliungwa mkono na Uturuki, Jabhat al-Nusra lilikuwa ni mojawapo ya makundi makuu yaliyokuwa yanaipinga serikali ya Bashar al-Assad wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe huko Syria. Urusi iliingilia kati mzozo huo mnamo mwaka wa 2015 na kumsaidia Assad kutoa tena sehemu kubwa ya nchi kutoka kwa Jabhat al-Nusra, Islamic State pamoja na makumi ya makundi mengine yenye silaha yaliyoungwa mkono na Marekani yaliyoitwa waasi wa wastani na Washington. Hayo basi ndio yanayojiri katika mapambano hayo huko nchini Syria. Tutaendelea kukujuza zaidi na zaidi kile ambacho kinaendelea katika makabiliano hayo kati ya vikosi vya magaidi dhidi ya vikosi vya serikali ya Bashar al-Assad inayoungwa mkono na Urusi pamoja na Iran. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukupasha na kukujuza habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.